Inatuambia kwamba ni mji ambao ulikuwa una ngome za kutosha,
That nobody could go in and nobody could go out.
ambao haukuweza kuruhusu mtu yoyote kuingia ndani au kutoka nje.
It was a city well protected.
Ulikuwa ni mji ambao ulikuwa umelindwa vya kutosha.
And as Joshua,
Na kadiri Yoshua
who was to attack the city of Jericho,
ambaye alipaswa kushambulia mji wa Yeriko,
he could not just go into Jericho.
asingeweza tu kwenda tu kwenye mji wa Yeriko, hata kama alikuwa na jeshi lake,
Even if he had his own armies, he could not just go there.
asingeweza tu kuingia tu pale.
God told him the secret
Kwa hiyo Mungu akamwambia yeye siri iliyopo.
that the city you see ahead of you,
Anasema huo mji unaoona mbele yako
you cannot defeat it with your own physical army.
hauwezi ukaushinda huo mji kwa jeshi lako la kimwili.
You may have all the armies you have.
Unaweza ukawa na majeshi yote ulionayo, unaweza ukawa na maskari wote,
You may have all the soldiers. You may have all what it takes to show that you have the strong army in the world.
unaweza ukawa na chochote kinachoweza kukufanya kwamba uunde jeshi kwenye ulimwengu.
But God told Joshua,
Lakini Mungu akamwambia Yoshua,
you need a simple step to manage Jericho.
unahitaji tu hatua nyepesi kushinda Yeriko.
If you start with the army of your own life,
Sasa hii anza na jeshi la maisha yako mwenyewe.
you will not manage.
Kwa jeshi lako mwenyewe la maisha yako mwenyewe hutaweza.
So God told Joshua,
Kwa hiyo Mungu akamwambia Yoshua, chukua muda, nisikilize kwa kile nitakachokwambia.
take your time. Listen to what I say. That's why he had to put the priests ahead of him.
Ndiyo maana ilimpasa aweke makuhani mbele yake, kwamba Yeriko isingeweza kuanguka chini kwa sababu una jeshi pamoja nao.
That Jericho cannot fall down because you have the army with you. Jericho cannot fall down
Je, Yeriko haiwezi kuanguka kwa sababu na silaha pamoja nao.
because you have weapons with you. Jericho will not fall down because of the number of the soldiers you have.
Yeriko haiwezi kuanguka kwa sababu ya idadi ya maaskari ulionao.
Jericho will fall down when you listen to me, because it needs a spiritual power
Yeriko itaanguka pale utakaponisikiliza, kwa sababu nahitaji nguvu ya kiroho kuweza kushinda huu mji.
to defeat this city. This city has its own power.
Huu mji una nguvu zake wenyewe.
So you need also my power as your God in order to defeat Jericho.
Kwa hiyo unahitaji pia nguvu yangu kama Mungu wako ili uweze kuishinda Yeriko.
Amen.
Amina.
Jericho did not need human power.
Kwa hiyo Yeriko haikuhitaji nguvu za kibinadamu.
Jericho did not need military which are human oriented.
Yaani Yeriko haikuhitaji maskari au ulinzi wa kibinadamu.
Jericho needed the power of God himself.
Yaani Yeriko ilihitaji nguvu ya Mungu mwenyewe.
And we know the story that
Na tunajua hii simulizi kwamba
Joshua had to take the priests, seven priests carrying the Ark of the Covenant,
kwa hiyo Yoshua aliwaambia makuhani wabebe sanduku la agano wakizunguka huo mji
moving around the city until the seventh day, when God had instructed them, now you can blow the trumpet.
mpaka siku ya 7, ambapo Mungu aliwaelekeza kwamba sasa mwanze kupiga matarumbeta.
And the Bible tells us, out of that shout and out of the going around of that city,
Na Biblia inatueleza kwamba kwa njia ya hizo kelele na kuzunguka huo mji,
the fence that was blocking people to go in and to come out,
zile kuta ambazo zilizuia watu wasiingie wala wasitoke zikaanguka.
it fell down. And out of the falling of that wall,
Sasa baada ya kuanguka kwa hizo kuta, hata kama unasinzia amka,
any inhabitant of that city
hata hiyo hali kwenye huo mji, hata wale walikuwa mateka kwenye mji wakawekwa huru.
was made free. And we have a story of Rahab in the Bible, who happened to be a genealogy,
Na tunayo simulizi ya yule Rahabu katika Biblia ambaye alikuwa ni mtaalamu,
to form part of the genealogy of our Lord Jesus Christ.
kwamba alikuwa ni sehemu ya kizazi cha Bwana wetu Yesu Kristo, sehemu ya kizazi.
And Rahab was in this city.
Na Rahabu alikuwa kwenye huo mji,
And she had her own character.
alikuwa na tabia zake mwenyewe.
And what confined her there, you can understand now, because this city had the spirits.
Unajua kwa nini ilitakiwa awepo pale? Kwa sababu unaweza ukaelewa kwamba huu mji ulikuwa na roho zake, kwamba alikuwa pale,
She might have gone there, not with the intention of doing what she was doing.
no, hakwenda pale afanye yale aliyokuwa anayafanya, lakini mara tunapoingia kwenye huo mji hautatoka hivyo salama, utabakia hapo, kwa sababu Biblia inatuambia Hakuna mtu angeweza kwenda nje wala angeweza kutoka nje.
But the moment you are in this city, you don't come out. You remain there. Because the Bible tells us no one could go in And no one could go out. Which means you are confined.
Maanake kwamba uko pale umezuiwa, hakuna uhuru wa kutoka.
There is no freedom of coming out. The kings who were there, they were ruling themselves.
Yaani wafalme walikuwa pale walikuwa wanajitawala wenyewe, walikuwa wakitawala huu mji.
They were controlling this city. And everyone, any inhabitants, they held them captives to themselves.
Kwa hiyo kila mmoja aliyeingia pale alijikuta yuko mtumwa kwake yeye mwenyewe.
Joshua won that battle
Sasa Yoshua alishinda hiyo vita kwa kuvunja hizo kuta na uhuru ukatokea
by breaking the walls. And freedom came for them to enter in
kwa wao kuweza kuingia
and for those who were held captive to free themselves.
na wale ambao walikuwa wametekwa wamefanya watumwa kutoka nje, kwa sababu Mungu anaokoa nafsi, kwa sababu Mungu ndiye aliyeagiza akaelekeza,
Because God said so. Because God is the one who instructed. Because God is the one who had said, do this for this to happen.
kwa sababu Mungu ndiye aliyesema fanya hivi kwa ajili ya hili, na Waisraeli wakasema, wakashinda,
And the Israelites, the Bible says they won. And Jericho was defeated.
na hiyo Yeriko ikawa imeanguka na uhuru ukatokea,
And freedom came. All the people in Jericho, they were free at last.
na watu waliokuwa wote ndani ya Yeriko wakawa huru mwisho,
And all the kings who had captured them,
na vitu ambavyo vilikuwa vimewafunga wao na hivyo na wenyewe vikawaachia huru.
they were also free themselves. So after this victory,
Kwa hiyo baada ya huu ushindi,
Joshua thought to himself,
kwa Yoshua akafikiri kwake yeye mwenyewe kwamba inawezekana
it is possible that we are going to be victorious each and every time
kwamba tutakuwa washindi kila wakati na kila mara tunapoenda kupigana na taifa lolote mahali popote.
when we want to fight a particular nation. So they came to chapter 7,
Sasa tunakuja kwenye sura ya 7
the story where we are discussing tonight, this evening.
ambapo ile simulizi ambayo tunaiongelea jioni ya leo.
So let's understand this.
Hebu tuelewe hili.
The Bible says,
Biblia inasema
the Lord, the Israelites violated the ban. The Israelites, they violated the ban.
Waisraeli
They violated the ban. The children of Israel, they did not follow what God said.
Okay. Wana wa Israeli hawakufuata maelekezo au maagizo ambayo Mungu aliwapa.
And it begins by saying, Achan, son of Carmi.
Sasa wanatuambia Akani, huyu mwana wa nani huyu mnayosikia hiyo jina hilo?
You have to follow me in this one, eh?
Unisikilize katika hilo.
Amen, church.
Amina kanisa.
Tuko pamoja, si ndio? Tuendelee, si ndio? Sawa. Achan, son of Carmi,
Sasa huyu Akani mwana wa Karmi,
son of Zerah,
huyu ni mwana wa Zera,
son of Zara,
huyu ni mwana wa Zara, huyu
of the tribe of Judah.
katika kabila ya Yuda.
How many generations are here?
Je, kuna vizazi vingapi hapa kama mmefuatilia?
How many generations are here?
They're saying four.
Achan,
Huyu Akani,
son of Carmi,
huyu ni mwana wa Karmi,
son of Zerah,
huyu ni mwana wa Zera, tatu hiyo.
son of Zara.
Huyu ni mwana wa Zara, ya nne.
Fourth generation, isn't it?
Vizazi vinne, uongo kweli?
So this generation,
Sasa hiki kizazi
the way they are born, the way they are son of son of, he made a mistake.
mmoja alifanya makosa.
God said,
Mungu alisema
when you go into the land which is not the Israelite land,
kwamba ukiingia kwenye nchi ambayo siyo ya Waisraeli,
and God is saying, go and attack,
na Mungu anasema nenda kaivamie hiyo nchi,
don't take things that does not belong to God.
na usichukue vitu ambavyo si sehemu ya Mungu.
Anything that they were using to worship their gods,
Chochote ambacho kilitumika katika kuabudu miungu yao viacheni hapo hapo, wala msichukue.
leave it there. Don't take it. And what happened to Achan?
Sasa nini kilitokea kwa Akani?
Achan, while they had gone there for spying,
Sasa yeye alienda kama mpelelezi kwanza Akani.
what happened?
Nini kilitokea?
He took the things that God said, don't take.
Akachukua vitu ambavyo Mungu aliwaambia msichukue.
And he was coming from the tribe of Judah.
Na alikuwa anatokea kwenye kabila ya Yuda.
This person took the thing that God said, don't take.
Sasa huyu mtu akachukua mambo ambayo Mungu alimwambia usichukue.
Now, it was a one family,
Sasa ilikuwa ni familia moja.
a son of Carmi,
Huyu mwana wa Karmi, huyu ni mwana wa Zera, Huyu ni mwana wa Zara wa kabila la Yuda.
son of Zerah, son of Zara, of the tribe of Judah. There's something here.
Kuna kitu hapa, hata kama unasinzia sema amina.
Amen. There's something here.
Kuna jambo hapa.
They begin with Achan
Wanaanza na Akani,
and his father
na anatajwa baba yake,
and his grandfather and his great-grandfather.
anatajwa pia babu yake, anatajwa yule mhenga wao,
And then mention the tribe he was coming from.
na anatajwa pia kabila lipi au wametokea.
Do you understand what I'm talking about?
Hivi mnaelewa ninachoongelea? Mnaelewa?
One wrong thing that Achan did,
Kitu kikosa moja ambalo Akani alilifanya sasa lilimwathiri baba, babu yake, babu wa babu yake na kabila alikokuwa anatokea.
it affected the father, the grandfather, the great-grandfather, and the tribe he was coming from. That's number one mistake.
Hiyo ni kosa la kwanza.
Joshua, he knows God made him to be victorious against Jericho.
Yoshua anajua kwamba Mungu alimfanya awe mshindi kwenye ukuta wa Yeriko.
He was not himself.
Hakuwa yeye,
He didn't fight as a person. It is God who fought for him.
hakupigana kama mtu, ni Mungu aliyempigania.
It's a God who was telling him what to do.
Ni Mungu alikuwa anamwelekeza nini afanye.
But now they have to conquer another city.
Lakini sasa anapaswa kushinda mji mwingine.
Somebody somewhere, they have offended God.
Mtu mmoja mahali fulani amemkosea Mungu, na hiyo
And that offense is an offense of the family to come.
inasababisha kuathiri familia, inasababisha pia familia nyingine ipate tatizo, na familia nyingine ijayo pia itaathirika, na hilo kabila lote limeathirika.
It's an offense of another family to come. It's an offense of another family to come. And the whole tribe has offended God. And out of that tribe,
Na kwa kutokana na hilo kabila sasa taifa lote limeathirika.
the whole nation is affected. Out of that tribe,
Kutokana na hilo kabila
they can't win the battle.
hawezi kushinda vita.
Are you with me?
Jamani, tuko pamoja?
Are you with me?
Hata wanaosinzia wanatikisa vichwa na waona kweli mzuri.
Amen. So out of one person,
Sasa kutokana na kosa la mtu mmoja,
God is angry.
Mungu amejawa hasira
And he has made his tribe also to be the tribe that has offended God.
na akafanya kwamba hili ndio kabila lililomkosea Mungu.
Now, hear this. Joshua then, after that, there's one mistake of Achan, and Joshua sent men from Jericho to the city of Ai.
Sikia hii. Kwa hiyo kwa sababu ya kosa la Akani, Yoshua
He sent
akasema, akatuma
men to the city of Ai.
wanaume kwenye mji wa Ai, anasema nenda kapeleleze ili kwamba tuweze kuweza kushinda huo mji.
Go and spy, so that we are able to defeat the Ai again. But the people who went there to spy,
Sasa wale watu waliokwenda kupeleleza
they are telling Joshua
wanamwambia Yoshua
what they should do, what he should do.
nini anapaswa akifanye.
The Bible says in verse 3, chapter 7,
Katika sura ya 7 aya 3 Biblia inasema
they returned to Joshua and advised,
wakaenda kwa Yoshua na wakamshauri.
do not send all the people up there. Do not send the people, all of them there.
Hiyo mlishasikia.
If only about 2,000 or 3,000 go up, they can cover and overcome Ai.
Kama watu 3,000 au 4,000 wanaweza kaenda kule juu, wanaweza kushinda huo mji.
Who is deciding? Is it God or people?
Je, ni nani anayefanya maamuzi? Ni Mungu au watu? Jamani, ni Mungu au watu?
They have forgotten
Wamekwisha sahau
the victory of yesterday,
kwamba ushindi wa jana, ushindi wa Yeriko umewafanya wao wakahisi kwamba wanaweza kila kitu kinaweza kutokea.
the victory of Jericho. It has made them to think that it's all possible to do the same. But God says, when you're fighting a battle, each and every battle
Mungu akasema unapopigana vita, kila aina ya vita ni tofauti.
is different. Even the strategy you use to fight that battle
Hata kama ulizoea kupigana hiyo vita, sio hii itakuwa mtindo huo.
is not the same. If you have been praying, you don't pray the same way when you're fighting the issues in the same way.
Kama ulikuwa ukiomba, hauhitaji kuomba kadri ulivyokuwa unapambana na jambo lile na leo utumie njia ile.
Problems are different.
Matatizo yana tofauti.
When you are fighting the enemy, one enemy is different from the other.
Unapopambana na adui, huyo adui mwingine yuko tofauti na yule mwingine.
And you don't use the same strategy.
Na hauwezi kutumia mbinu ile ile.
You need to find another way of how to deal with this enemy.
Unapaswa kutafuta njia nyingine namna ya kwenda kushughulikia na huyo adui.
Joshua is failing the city of Ai.
Sasa Yoshua amekwisha kuona mji wa Ai.
He's failing to conquer the city of Ai because he has forgotten God.
Anatarajia kushinda mji wa Ai kwa sababu amemsahau Mungu.
Amen.
Amina.
He has forgotten God.
Amemsahau Mungu
And he's using men to advise him.
na anawatumia wanaume ili wamshauri.
Now he's listening to men whom he sent for spying.
Na kama ukiwasikiliza hao wanaume ambao waliwatuma kwenda kupeleleza,
Go and check how can we capture the city of Ai.
anasema nenda mkaangalie namna naweza kuteka ule mji wa Ai.
And they are coming back and telling Joshua what he should do.
Na wakarudi na majibu, na wanamwambia Yoshua ambacho anapaswa kukifanya.
They are not involving God now.
Wala hawamshirikishi Mungu hapa.
God is not there.
Mungu hayupo katikati yao.
God can't advise them anymore because they consider themselves victorious.
Mungu hawezi kuwashauri tena kwa walijiona wenyewe kama washindi.
You see where the problem is?
Unaona tatizo mahali lipo wewe unayesinzia wewe.
When you have been victorious once,
Kama uliwahi kushinda mara moja,
don't say, I'm the only one who can know it.
yaani usio usema mimi tu ndio ninayeweza.
Don't say, I will make it by myself.
Unaweza ukasema mimi nitaweza kwa nguvu zangu mwenyewe.
Don't say, I know how to become victorious.
Unaweza ukasema kwamba mimi nitakuwa mshindi tu.
God must be with you always.
Mungu anapaswa kuwa pamoja nawe mara zote.
Joshua made a mistake.
Yoshua alifanya makosa.
While in the first place when he was conquering Jericho, he listened to every detail that God said.
Kwanza mahali popote alipokuwa anaelekea mji wa Yeriko alisikiliza kila aina ya wazo aliyopewa.
But coming to the city of Ai, he's listening to people.
Lakini kuingia kwenye mji wa Ai anawasikiliza watu.
We should not take 3,000.
Wala hatutakiwe tuchukue hawa bwana.
This city is very small.
Aka kamji mbona kadogo tu.
You know, Joshua, how we managed to destroy Jericho.
Unajua namna gani tulivyoweza kushinda Yeriko?
This is very small compared to Jericho.
Haka ni kadogo kuliko kuta za Yeriko.
Just take few soldiers.
Je, tunaweza kutumia wanajeshi wachache, tutashinda.
We'll manage. And when they went there, they were surprised.
Na walipofika pale walishangazwa.
Because they went there with their pride.
Waliingia na kiburi chao.
They didn't consult God.
Hawakuweza kumshirikisha Mungu.
They went there with their own victorious mind.
Walienda na ushindi ule wa kwenye akili zao, ambao ushindi ule ulikuwa wa Mungu.
It was a victory with God. They were supposed to do the same to take God first.
Walipaswa wafanye vile vile kumchukua Mungu kwanza, kwamba namna
But what did they do? They went there as people.
walienda pale kama watu, walienda pale kama wenyewe bila Mungu.
They went there as individuals without God. And the Bible says they were beaten.
Na Biblia inatuambia kwamba walipigwa.
The Bible says they lost the battle.
Biblia inasema
The Bible says they were chased out.
wakashindwa vita. Biblia ikasema kwamba walifukuzwa, wakawa wameangamizwa mpaka
They were pursued until they lost their soldiers. They lost their soldiers.
walipoteza maaskari wao.
What is the problem?
Je, tatizo ni nini?
They have lost God's directions.
Wamepoteza maongozi ya Mungu.
And the people, they were disappointed.
Na watu wakawa wamekatishwa tamaa.
When you read from verse 10 of chapter 7, the people were disappointed.
Ukiangalia kwenye hii sura ya 7, watu walikuwa wamekata tamaa, kupoteza matumaini.
What happened?
Nini kilitokea?
Why is God not defending us?
Kwa nini Mungu hatulindi sisi?
Why is God not protecting us?
Kwa nini Mungu hatulindi?
Why God allowed our soldiers to die?
Kwa nini Mungu aliruhusu maaskari wetu wafe?
Did you go there with God?
Je, ulienda kule na Mungu?
Did you take the advice of God?
Je, ulichukua ushauri wa Mungu?
You didn't take the advice of God.
Wala hukuchukua ushauri wa Mungu.
You went there as an individual.
Ulienda wewe kama wewe.
You went there with the pride of the former victory.
Ulienda na kiburi cha ushindi wa Yeriko.
Because you have won in Jericho, it doesn't mean that you're going to win everywhere.
Kwa sababu ulishinda Yeriko, haimaanishi kwamba unaenda kushinda kila mahali.
If you lose God, there is no victory.
Kama ukimwacha Mungu hakuna ushindi.
Some of us here, we have experienced the power of God.
Baadhi yetu hapa tumekwisha ng'ambo, tuliwahi kuona nguvu ya Mungu.
God has been victorious in our lives.
Mungu amekuwa mshindi mara nyingi kwenye maisha yetu.
And we can speak about God's victorious deeds in our lives.
Na kila mara tunapopigana vita Mungu anaonyesha ushindi kati yetu.
But after that victory, you said, I'll win again.
Lakini baada ya huo ushindi tukasema kwamba tutashinda tena, na tukapoteza hata ushauri kwa Mungu.
And you lost the consultation power. You never asked him anymore.
Hatukuendelea tena kumuuliza Mungu.
So you are just driven by yourself.
Tunaanza kujiongoza wenyewe.
And say, victory belongs to you.
Na kwa sababu nasema ushindi ni mali yetu, sisi ni wateule.
You say victory belongs to you.
Unasema ushindi ni wa kwetu.
Did you ask him?
Uje ulimuuliza?
Did you follow his consultation?
Je, ulifuata mashauri yake?
Did he guide you how to win with I?
Je, ulipaswa kushinda ile mji wa Ai?
Am I speaking to somebody here?
Je, naongea na mtu hapa? Eti kwa sababu umebatizwa.
When you win, when God has made you victorious,
Mungu anapokufanya wewe kuwa mshindi,
don't say it is enough.
usiseme tu inatosha.
Don't say, I won't consult him anymore.
Anasema Mungu mbona sihitaji tena kumuuliza uliza.
You need to consult him now and again.
Unapaswa kuendelea kumuuliza kila mara, hapa na pale, hivyo hivyo.
Because he is the one who will make you to be victorious.
Kwa sababu yeye ndiye anaweza kukufanya ukawa mshindi.
Our life is not only a short time.
Maisha yetu sio kwamba maisha ya muda mfupi.
We don't pray as a short time business.
Hatuwezi kusema tunaomba kwa muda mfupi.
You don't become a Christian as a part-time Christian.
Hatuwezi tukawa tukasema Wakristo
Your salvation is not a part-time salvation.
kwa sababu wokovu wetu sio wa muda fulani.
Your deliverance is not a part-time deliverance.
Uhuru wako sio wa muda fulani.
You will see what will happen.
Utaona nini kinachotokea.
If you make it part-time, tomorrow you see a different story.
Ukifanya kama vile ni wa muda fulani, utaona kesho tofauti.
You speak to the same God,
Unaongea na Mungu yule yule, lakini kwa sababu hukumuuliza mwanzo, atakufanya wewe ushinde.
but because you didn't consult him, he will make you to learn. Joshua had to learn.
Na Yoshua alipaswa kujifunza kwamba nimemkosea Mungu wapi.
What wrong have I done? And he's trying to say, what will you do to your great name, God?
Akasema nini mtakachofanya kwa ajili ya hawa watu Mungu?
He tried to cry.
Akajaribu kulia,
He tried to put the ash and the garment of mourning.
na yeye akaamua kuanza kufanya mazoezi ya kuweka majivu na kulia na kuomboleza na kupiga magoti na kusujudu mbele ya sanduku la agano.
He tried to lay prostrate before the Ark of the Covenant
Hakuna kinachotokea mpaka jioni,
until evening. He wants God to answer.
wala hajapata jibu.
They threw dust over their heads.
Kwa hiyo wakajimwagia mavumbi kwenye vichwa vyao, hawakupata majibu.
They wanted God to answer. Joshua prayed.
Joshua kaomba
Why did you ever allow these people to pass over the border?
kwamba kwa nini umeruhusu hao watu watushinde?
Deliver us into your power.
Anasema Bwana, tufungue kwa nguvu zako,
They might destroy us.
maana wanaweza kutuangamiza.
The problem is not Joshua.
Tatizo sio Yoshua.
The problem is not consulting God.
Tatizo sio tu kumuuliza Mungu.
So even when he's crying, he doesn't know what the problem is.
Hata kama wakiwa wanalia. Crying not.
Crying, yes.
Okay.
Joshua, after winning Jericho's war,
Yoshua baada ya kushinda vita vya Yeriko
he had self-confidence.
alikuwa tayari anajiamini mwenyewe.
I will do the same somewhere else.
Nitafanya mahali fulani, ngumi moja tu chini.
Some of you, you pray so much.
Wengine wetu hapa mnaomba sana
And you pray for someone today.
na unamwombea mtu leo,
And you see God's power working immediately.
yaani unaona kabisa upako wa Mungu umeshuka, nguvu ya Mungu imetenda.
Now you go to somebody else, you want to pray for that person again.
Sasa unataka kumwombea mtu kwa upako ule ule uliouona.
And you want to pray the same way you prayed for the first one.
Unataka kuombea kwa namna ile, njia ile uliyomuombea yule kwa shida.
With the second one, you may not get the answer immediately.
Huyu wa pili pengine hutapata jibu haraka kama ulivyozoea, kwa sababu hii tatizo la huyu na huyu ni tofauti.
Because these cases are different. Another one was so close to the grace.
Kuna watu wengine wako karibu sana na neema,
While somebody else is still battling, not understanding why he is suffering.
wengine hawawezi kuelewa kwamba bado wanateseka, kwamba kwa nini nateseka, na wakishagundua kwa nini wanateseka,
And when they are battling with why they are suffering, they are still trying to understand the power of grace in their lives.
wanajaribu kuelewa nguvu ya neema katika maisha yao.
They are trying to fix themselves to understand God's power in their situation.
Wanajaribu kujiweka wenyewe mahali fulani kuelewa nguvu ya Mungu kwenye maisha yao.
As a prayer person, as an intercessor, don't take the same situation the same way.
Kama mtu wa maombi, kama mwombezi, usichukue hali ile ile kama kwa ulivyozoea.
You will be embarrassed.
Lazima uwe na uwiano.
You will be disappointed.
Utaweza kukatishwa tamaa.
You may ask yourself, God, you answered me when I was praying for that so and so.
Unaweza kujiuliza mwenyewe, Mungu alinijibu wakati namwombea fulani na fulani,
But today you are not answering me.
lakini leo mbona hunijibu?
Let it happen.
Wacha itokee, wacha itokee.
Let it happen. You'll be forcing yourself in the situation.
Utakuwa unajilazimisha mwenyewe kwenye hiyo hali, utatoka jasho, lakini Mungu hatafanya.
You will sweat because you didn't listen to what God is doing in the situation.
Utaanza kuona kwa nini Mungu hafanyi kama ile.
Consult him first.
Wewe muulize Mungu kwanza, ongea naye kwanza, utaona namna alivyokuambia.
Talk to him first. You see how he will tell you. Amen.
Amen.
Are we together?
Jamani, tuko pamoja?
Are we together?
Jamani, tuko pamoja?
You are here.
Uko hapa,
You experience the power of Jericho through Joshua.
una mang'amuzi ya nguvu ya Yeriko kupitia Yoshua.
You can testify to the power of God.
Umeshashuhudia nguvu ya Mungu.
You can say, God has done this, God has done this.
Unasema Mungu amefanya hivi, amefanya hiki.
But there's another situation that came your way.
Lakini kuna jambo fulani lilitokea kwenye njia yako ukashindwa.
You failed. What are you saying about that situation?
Je, hiyo hali yako hiyo unaisimuliaje?
Looking at the story of Achan,
Hebu fikiria katika simulizi la Akani.
we may find some of us, we are struggling in our lives, we are failing in our lives, not because we know what is happening, but there's an Achan in our lives.
Tunaweza tukajikuta baadhi yetu hapa tunateseka, tunahangaika kwenye maisha, tunahangaika kwenye maisha, tunashindwa kwenye maisha, sio kwa sababu, sio kwamba hatujui nini kinachotokea, lakini pengine kuna Akani kwenye maisha yetu, kuna Akani kwenye nyumba zetu, kuna Akani kwenye vijiji vyetu, kuna Akani kwenye taifa.
There's Achan in our family. There's Achan in our villages. There's Achan in the nation. That once that Achan has been identified,
Mpaka tu Akani ajulikane,
your family is free.
familia yako itashinda, maisha yako yatakuwa huru, kijiji chako kitakuwa huru, wilaya yako itakuwa huru, mkoa wako utakuwa huru, taifa lako litakuwa huru.
Your life is free. Your village is free. Your district is free. Your province is free. Your nation is free. Somebody is holding on to something that God said no,
Kuna mtu mpaka Mungu aseme hapana, lakini wanabeba vitu.
but they are carrying it. And the punishment of Achan
Lakini sasa mateso ya Akani, adhabu ya Akani ilikuwa ni kifo.
is the one who, it was death. They failed because Achan has taken things
Kwa hiyo walishindwa kwa sababu Akani amebeba vitu ambavyo Mungu aliwaambia hapana.
that God said no. And again, they failed because they went there with self-confidence, not of God, in God, but in themselves.
Lakini pia walienda na kujiamini wenyewe, sio kwa kumwamini, mtegemea Mungu.
Amen.
Amina.
Achan has taken things that belong to God.
Akani amebeba vitu ambavyo ni mali ya Mungu.
The gods of the Amorites.
Kwamba huyo Mungu wa
Amorites. Amorites.
Amori,
And again, they are going there without consulting God.
na wanaenda pale bila kumuuliza Mungu,
And things are not working.
na vitu mambo hayakwenda sawa.
Do you find yourself in a situation?
Je, unajiweza ukajikuta mwenyewe kwenye hali,
Do you identify yourself in a situation?
wewe mwenyewe unaweza ukajiona uko kwenye hali fulani.
Have you ever been victorious before?
Je, uliwahi kuwa mshindi hapo siku za nyuma?
Has God made you victorious before?
Je, Mungu aliwahi kukufanya wewe mshindi hapo kabla?
Was there a battle that you are fighting and you can say, yes, I won this battle because I stood before the Lord and prayed?
Pengine ulikuwa unapambana kwenye vita fulani ukasema ndio, nimeshinda hii vita kwa sababu nilisimama pamoja na Bwana.
Can you tell yourself about the story of victory?
Je, unaweza kujiambia mwenyewe kuhusiana na simulizi ya ushindi kwamba nilisimama kama mshindi kwa sababu niliomba.
That I stood victorious because I prayed. I stood victorious.
Nilisimama kama mshindi kwa sababu Mungu alikuwa upande wangu.
God was on my side. I listened to God. I listened to the instruction of what God told me.
Nilimsikiliza Mungu. Nilisikiliza maelekezo ya Mungu alivyonielekeza.
And after some time, you prayed, but your prayer was not answered.
Na baada ya muda ukaomba, lakini hiyo sala haikujibiwa.
Or you went into prayer with the victory of yesterday.
Pengine uliingia kwenye maombi ukiwa na ushindi ule wa jana.
The battle of yesterday is not the same like the battle of today.
Vita ya jana sio vita vya leo. Vya jana sio vita unapopigana leo, sio vita ya kesho.
And the battle you are fighting today, it will not be the same with the battle of tomorrow. Fight them differently.
Pigana na hizo vita tofauti.
Listen to God and ask Him, how should I face this?
Msikilize Mungu na umuulize namna gani naenda kushughulika na hili.
Don't say, God, I know how to defend myself.
Wewe unaweza kusema Mungu, najua kujilinda mwenyewe, najua namna ya kupigana.
I know how to fight. You may be disappointed.
Unaweza ukajikuta umekatishwa tamaa, kwa sababu kusema najua kupigana, maana yake unasema najua, baadaye kusema Mungu anajua.
Because if you begin to say, I know how to fight, you are saying, I know. You are not saying God knows. You have put yourself into that knowledge.
Umejiwekea mwenyewe kwenye ufahamu, umejiweka mwenyewe kwenye hiyo nguvu,
You have put yourself into that power. You have put yourself into that grace.
umeweka mwenyewe kwenye hiyo neema.
I know.
Unasema najua, wala hutegemei Mungu, unajitegemea mwenyewe.
You are no longer depending on God. You are depending on yourself. For sure, we have the power.
Kwa kweli tuna nguvu,
But we always gain our power from God Himself.
lakini mara zote tunapata nguvu kwa Mungu mwenyewe.
So always consult God on the things you are asking.
Kwa hiyo mara zote tumuulize Mungu juu ya mambo unayoyaomba mbele za Mungu.
Always tell God, even if yesterday you were victorious, today, tell Him again, what should I do?
Hata kama jana ulishinda, leo mwambie tena, nini nifanye?
Amen.
Amina.
Are you associating yourself with the story of Achan?
Je, unaje mwenyewe kwenye hii simulizi ya Akani?
Are you associating yourself with Joshua?
Je, wewe mwenyewe unajilinganisha kwenye hii simulizi kwa Yoshua na Yoshua?
We pray. We are people of prayer.
Tunaomba, ni watu wa sala.
We don't deny that.
Kwa kweli hatukatai, tunaomba kila siku.
We are praying every day.
We win battles every day.
Tunashinda vita karibu kila siku, lakini nyakati nyingine sio kila vita tumeishinda.
But not all battles are won sometimes. So we are looking at why do we fail.
Kwa hiyo
We are looking at why do we fail in those other battles.
tunajiuliza kwa nini tunashindwa katika baadhi ya mapambano mengine.
There must be Achan in our lives.
Kunaweza kukawa na Akani kwenye maisha yetu, na tunapaswa kuomba kinyume cha huyo Akani.
And we have to pray against this Achan. God said, whoever has taken the thing that I forbidden
Mungu akasema kwamba yeyote atakayechukua vitu ambavyo niliwakataza
must be taken from that village, be brought in front of everyone
anapaswa tolewe kwenye hicho kijiji, aweze kuja mbele ya macho ya kila mmoja wenu na pamoja na familia yake, na aweze kuadhibiwa, kwa sababu ndio wanaosababisha mahangaiko, ndio wanaosababisha kushindwa.
with his family and punish them. Because they are the one causing the frustration. They are the one causing the failure. God does not fail.
Mungu hashindwi.
He cannot fail. He can only fail in your own deeds
Anaweza kashindwa kwenye matendo yako mwenyewe kwa sababu ya kukosa utii, lakini kwa wale ambao ni watii hawatakaa washindwe, kwa sababu ni Mungu anayefanya kwa niaba yao.
because you are disobedient. But to those who are obedient, they will never fail. Because God is the one who will do it for them. Achan made the Israelites fail over a small nation.
Kwa hiyo Akani aliwafanya Waisraeli washindwe
Over a small nation.
kwenye taifa kadogo sana, lakini wakashindwa na taifa kadogo.
But they were defeated. They were not with God at that time.
Hawakuwa na Mungu wakati huo.
There was somebody in their midst
Kuna mtu mwingine katikati yetu
who was disobedient.
ambaye sio mtii,
He was disobedient to God.
alikuwa hamtii Mungu
And he made the Israel suffer.
na amefanya Waisraeli waweze kushindwa.
Is there somebody in your life today, in your family, in your tribe, in your clan, in the nation,
Kuna mtu kwenye maisha yako leo, kwenye familia yako, katika kabila lako, katika ukoo wako, katika taifa,
who is like Achan?
ambaye anaweza kawa ni Akani?
Who is causing these things not to work in your life?
Anaweza kasababisha haya mambo yasifanyike kwenye maisha yako.
Amen.
Amina.
Tell the neighbor, amen.
Mwambie jirani yako usisinzie sana, sema amina.
Listen to the story of Achan.
Sikiliza kwenye simulizi ya Akani.
Is there somebody in your life
Je, kuna mtu katika maisha yako
called Achan?
ambaye anaitwa Akani?
Is there somebody in your family
Kuna mtu kwenye familia yako
who is Achan?
ambaye ni Akani?
Is there somebody in your clan
Je, kuna mtu kwenye ukoo wako ambaye ni Akani?
who is Achan? Is there somebody in your tribe
Je, kuna mtu kwenye ukoo wako, kwenye kabila lako ambaye ni Akani?
who is Achan? Is there somebody in the nation
Je, kuna mtu kwenye taifa lenu ambaye ni Akani, ambaye anasababisha Mungu awe na hasira juu yetu, ambaye anasababisha Mungu awe na furaha na asiwe na furaha nasi kwa sababu ya kukosa utii wa huyo Akani?
who is Achan? Who is causing God to be angry with us? Who is causing God not to be happy with us? Because of the disobedience of this Achan. Who has been disobedient in your family?
Huyu ni nani ambaye hatii, ambaye anasababisha hii hali?
Who is causing this situation? God is not happy.
Mungu ambaye hana furaha.
Remove the Achan in your family.
We muondoe Akani kwenye familia yako, muondoe Akani kwenye familia yako, muondoe Akani kwenye ukoo wako, muokoe Akani, mtoe Akani kwenye kabila lako, wilaya yako, kwenye mkoa wako, kwenye taifa lako.
Remove the Achan in your family. Remove the Achan in your clan. Remove the Achan in your tribe, in your district, in your district, in your province, in your nation. Once Achan is removed, you will go back and conquer.
Mara tu Akani anapoondolewa, utaenda na utashinda.
Otherwise, you go back, Achan will defeat you again.
La sivyo utaenda, lakini Akani atakushinda.
You go back to Ai, you will be defeated again.
Utaenda kwenye kamji kadogo kama Kaai, utashindwa, kwa sababu yule ambaye hatii yuko katikati yenu.
Because the one who is disobedient is among you. The man who is disobedient is with you, is in the family, is in the clan, is in the tribe, is in the district, he's in the province, he's in the nation.
Yule ambaye hatii yuko pamoja nawe, yuko kwenye familia, yuko kwenye ukoo, yuko kwenye kabila, yuko kwenye wilaya, yuko kwenye wilaya, taifa na mkoa.
How can you be blessed when the one who is supposed to defend you is disobedient?
Je, utabarikiweje wakati kuna mmoja ambaye paswa kuwa kukulinda, kukutii wewe au kukulinda wewe hana utii?
There must be Achan in our lives.
Inawezekana kama kuna Akani katikati yetu
He has caused us not to be victorious.
amesababisha sisi tushindwe kuwa washindi.
We must be self-confident in ourselves
Tunapaswa kuwa na hali ya kujiamini wenyewe,
that God is no longer at the center of our operations.
lakini Mungu hayupo katikati ya mambo yetu.
We are putting ourselves first.
Tunajiweka wenyewe wa namba moja kwanza.
God, I know you did it yesterday, but today is mine.
Ninajua Mungu alifanya hivi jana, hata leo pia ni siku yangu.
I don't want you anymore.
Wala mimi sikuhitaji sana, umeshanionyesha njia, wala sikuhitaji, niache niendelee.
You showed me the way, so I don't need you. You can remain.
And God said, no, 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 no.
Wewe una na Mungu anasema hapana.
This is my battle.
Hii vita ni ya kwangu.
This is my battle.
Hii vita ni ya kwangu.
Not yours.
Sio ya kwako.
My dear brothers and sisters,
Ndugu zangu, kaka zangu na dada zangu,
it took the spiritual power
ilichukua nguvu ya kiroho
to defeat the spirit of Jericho,
kuweza kushinda ile roho ya Yeriko.
because God, by telling Joshua how to defeat Jericho,
Kwa sababu Mungu kwa kumwambia Yoshua namna ya kuiendea Yeriko, alijua
he knew it is not a battle of the flesh.
sio tu kwamba vita vya kimwili,
It is a spiritual battle.
ni vita vya kiroho.
In each and everything you do in the spirit,
Katika kila jambo, kila hali unayofanya katika ulimwengu wa roho,
the spirit must be the first to lead you.
lazima kwanza hii hali ya kiroho iweze kuwa hai kwako.
Don't say, I know I did yesterday.
Usiseme najua jana nilifanya.
It is the same way when you talk about deliverance.
Ndivyo hali kadhalika unapoongelea juu ya kuwekwa huru.
If you have been delivered today,
Kama umewekwa huru leo,
don't say tomorrow, I don't need it.
usiseme kesho sihitaji.
Deliverance is a continuous.
Yaani kufunguliwa kunaendelea, wengine tumeshakuwa huru.
Keep on coming.
Hata kama wanakuja, endelea kuja, uendelee kuwekwa huru,
Keep on coming to be delivered. Because God wants it to be done that way.
kwa sababu Mungu anataka itendeke kwa mtindo huo.
And if you are the one who delivers,
Kama ni wewe ndio unayefanya huduma ya kufungua wengine, usiseme jana nilifanya kwa mtindo huu.
don't say, I did it yesterday this way. You don't just say out every time.
Yaani usiseme kila wakati tu toka.
No.
Hapana.
Every day is not out. God will give you a secret in the deliverance.
Kila mara tafuta njia kwamba Mungu nipe siri katika hii huduma ya kufunguliwa.
Whereby, in other words, you will never even say out.
Kwa hiyo kwa wakati mwingine huwezi kusema tu nne, toka nje.
You want to speak one word and things will start manifesting.
Utatamka neno moja na mambo yataanza kujidhihirisha.
Because now you're not using your own strategy, but what the Spirit tells you to do.
Kwa sababu sasa hautumii mbinu zako, lakini kile ambacho Roho anakuambia ufanye.
To be victorious in God,
Kuwa washindi katika Mungu, lazima ujue kwamba inatoka kwa Mungu.
knowledge comes from God. How to win comes from God.
Je, namna gani inatoka kwa Mungu?
To know how to pray, it comes from God.
Tujue namna ya kuomba inatoka kwa Mungu.
And he tell you how to pray about the situation.
Atakwambia namna ya kuombea hiyo hali.
Don't forget what the disciples had said
Usiosahau kile ambacho mitume walisema kwa Yesu.
to Jesus. Teach us how to pray.
Yesu, tufundishe si namna ya kuomba.
He said, teach us how to pray.
Yesu, tufundishe namna ya kuomba.
Did they know how to pray?
Je, unataka kujua kuomba?
They have seen how Jesus was praying.
Walikuwa wanamuona Yesu namna alivyoomba.
But I think they realized that Jesus, in each and every situation, he is not addressing it in the same way.
Kwa hiyo waliona kwamba Yesu kila nyakati fulani anakabiliana na jambo kwa namna fulani.
We are here, as I said, our journey.
Tuko hapa kama nilivyosema, safari yetu,
Our journey in prayer.
kwamba safari yetu katika maombi, kwamba safari yetu kukutana na matamanio yetu,
Our journey to meet our desires. Our journey to ask God's blessings.
safari yetu katika kukutana na baraka za Mungu, kwa safari yetu ya kuuliza majibu ya Mungu,
Our journey to ask God's answers. Our journey to touch our relatives, our brothers, our sick people.
kwamba safari yetu ya kugusa ndugu zetu, rafiki zetu, jamii zetu.
We are here to pray.
Tuko hapa kwa ajili ya kuomba.
We are here to bring some people into prayer.
Tumekuja hapa kuwaleta watu kwenye maombi.
To bring ourselves before God in prayer.
Tumejileta wenyewe kwa mbele za Mungu katika maombi, tukijiombea wenyewe, tukiombea familia zetu, tukiombea kanisa letu, tukiombea taifa letu,
Pray for ourselves. Pray for our families. Pray for our church. Pray for our nation. We are praying for each and everything that comes to our way.
na kuombea kwa kila kitu ambacho kinakujia kwenye njia zetu.
If Jericho blocks us, we pray against it.
Kama Yeriko ilikuzuia, tuliomba.
If there's Ai, we are going to pray against it.
Kama kuna Ai, tutaomba kinyume cha hiyo.
What we want is freedom.
Kwa tunachohitaji ni uhuru.
What we want is to find that God has liberated us
Tunachotaka ni kwamba Mungu ametuweka huru na ametufanya kuwa washindi.
and has made us victorious. So today, my dear brothers and sisters, I want us to identify the Achan of our lives.
Kwa hiyo leo, ndugu zangu, kaka zangu na dada zangu, nataka tuweze kutamka kujua Akani kwenye maisha yetu.
Somebody has caused your generation to suffer.
Kuna mtu amesababisha kizazi chako kiteseke.
Somebody has made your family to suffer.
Kuna watu wamefanya familia yako iteseke.
Your prayer today is to tell God, God, this Achan of my life,
Maombi yako leo ni kumwambia Mungu, Mungu, Akani huyu wa maisha yangu,
this Achan of my family,
huyu Akani wa familia yangu huyu, Bwana shughulika naye, Shughulika naye.
deal with him. Deal with her. Even if I have come to you in a self-confidence, I've forgotten myself.
Kama nimekuja kwako katika hali ya kujiamini na nikajisahau, nikakusahau wewe, nakuomba ondoa
I ask you, remove all the obstacles ahead of me.
vikwazo, vizuizi vyote na uniponye.
It takes grace to fight Achan.
Lakini inahitaji neema kuweza kupambana na Akani.
It takes grace to depend on God.
Inahitaji neema kuweza kumtegemea Mungu.
It takes grace to accept the power of God.
Inahitaji neema kukubali nguvu ya Mungu.
So we want to accept that grace now.
Kwa hiyo tunahitaji kukubali hiyo nguvu leo, hiyo neema ya Mungu kwamba ifanye kazi kwenye maisha yetu.
That the grace of God works in our lives. The works of grace be enough for us.
Hiyo kazi ya neema iwe ya kutosha kwenye maisha yetu, kwamba tukiwa hapa tuko tayari kusema Mungu,
That when we are here, we are able to say, God, just you were victorious yesterday, you will be victorious today.
kama tulivyokuwa washindi jana, utakuwa mshindi leo.
I am with you.
Niko pamoja nawe, tembea pamoja nami, usiniache niende peke yangu.
Journey with me. Don't let me go alone. I want to walk with you.
Ninataka kutembea pamoja nawe.
Wherever I find victory, let this be your victory, not my own victory.
Popote napopatikana ushindi, wacha wewe ni ushindi wako, wala sio ushindi wangu, kwa sababu ukiwa mshindi, mimi ni mshindi pia.
Because when you are victorious, I am victorious. I'm not victorious by myself.
Tuna ushindi kwa ajili yetu.
So Achan of my life must go. Achan of my life
Kwa hiyo Akani wa maisha yangu anapaswa kuondoka.
must go. If Achan has affected my father, my father must be liberated.
Kama Akani alimeathiri baba yangu, baba yangu anapaswa kukombolewa.
If Achan affected my grandfather, my grandfather must be liberated.
Kama Akani aliweza kusababisha babu yangu, lazima babu yangu aokolewe.
If my grandfather was affected by Achan, let the great-grandfather liberated.
Kama yule babu wa babu alisumbuliwa na Akani, na yeye aokolewe.
If it is you that Achan is battling with, you tell yourself, don't touch my children.
Kama ni wewe ambaye ni Akani anapambana na wewe, jiambie mwenyewe, usiguse watoto wangu.
And once you don't touch my children, don't touch the children of my children.
Umwambie usiguse watoto wangu, usiguse watoto wangu wa watoto wangu, wala usiguse wajukuu wangu.
And don't touch my grandchildren. You are here to stand against the Achan.
Niko hapa kusimama kinyume na Akani.
You are here to stand by the power of God.
Tuko hapa kusimama kwa nguvu ya Mungu.
You are here to stand by the glory of God.
Tuko hapa kusimama kwa utukufu wa Mungu, kusema Akani lazima uondoke.
To say today, Achan must be removed so that I walk freely.
Nitembee kwa uhuru.
I am able to conquer my enemies.
Lazima nishinde adui yangu. Basi
Achan must go.
Akani lazima aende.
It should not affect your family.
Hahitaji kuathiri familia yako, hahitaji kuathiri watoto wako, wala watoto wajukuu wa huko.
It should not affect your children, your great-great-children. We want our family to be blessed.
Tunataka familia zetu zibarikiwe.
We want our family to be anointed.
Tunahitaji familia zetu ziwe na upako.
We want our family to receive the favor.
Tunataka kupokea upendeleo.
We are here to pray for that.
Tuko hapa kuomba kwa ajili ya hilo.
Wherever this Achan is,
Popote yule Akani alipo atachomolewa.
the Bible says, bring him on board, bring him here.
Biblia inasema mtoeni nje.
Let everyone know that Achan, you are causing this for our family.
Wacha aje hapa kwa Akani. Wewe Akani ulikuwa unasababisha hili, leo tunakukanyaga.
Achan, you are causing this for this nation.
Ndio umesababisha kwenye taifa.
Achan, you are causing this for this district.
Wewe umesababisha hili kwa wilaya hii.
Achan, you are causing this for this region.
Akani, wewe umesababisha kijiji chetu.
Achan, you are making us suffer.
Akani, unatufanya kuteseka.
How can the Israelites, with more than 30,000 soldiers,
Je, ingewezekanaje Waisraeli ambao walikuwa na maelfu ya maaskari wakashindwa kuikabili Ai?
they failed Ai? Somebody has taken something that does not belong to God.
Yaani kuna mtu amechukua tu kitu alafu amebanisha hapo.
Who is holding it?
Ni nani alishikilia hicho?
Who is holding it?
Je, ni nani alishikilia?
Do you know him?
Wewe unamjua?
Do you know who's holding it?
Unajua nani ameshikilia haki yako?
Uh-huh. Who is holding it?
Nani ameshikilia?
Do you know your problems?
Je, unajua matatizo yako?
When you are here, you are told that the meeting of prayer is beginning.
Ukiwa hapa unaambiwa kwamba mkutano wa maombezi umeanza.
Do you know
Je, unajua?
what you want?
Unajua nini unachohitaji?
Do you know what you want to present?
Je, unahitaji kumwambia nini Mungu?
Do you know your focus of prayer?
Je, unajua mwelekeo wako?
Do you know your prayer points that you want to say, during this time, this will be my prayer point?
Je, unajua wapi ulenge maombi yako wakati huu wa mkutano?
Have you put yourself in order?
Je, umejiweka mwenyewe sawa kwamba wakati huu
That during this time, I want this to happen.
ninataka ili itokee, hata kama nasinzia wewe jitahidi kuamka.
Do you know?
Je, unajua?
Because if you don't know what's happening in your life,
Kama haujui kinachotokea kwenye maisha yako,
you won't know what you are here for.
je, unajua kwa nini uko hapa?
You won't know what you are here for.
Je, wewe unajua kwa nini uko hapa?
You need to know that I'm here for this.
Je, unaweza kumwambia Mungu niko hapa kwa ajili ya hili?
I'm here to ask God for this.
Kwamba niko hapa nahitaji kuomba Mungu kwa ajili ya hili.
This time of prayer,
Huu wakati wa maombi,
this is what I'm going to present to God.
hiki ndicho nachoenda kumweleza Bwana.
Can I challenge somebody here?
Je, naweza nikamwambia mtu hapa?
Somebody want to be challenged?
Je, kuna mtu anapenda apewe changamoto yote hapa? Nimpe changamoto eh?
Somebody want to be challenged? No, the challenge is good. What's the problem with you?
Kuna watu wanataka kukimbia changamoto. Changamoto ni njema, unakimbiaje?
Do you want to be challenged here?
Je, ungepewa upate changamoto, nikupe changamoto hapa? Mliokuwa mmelala ndio hamuelewi. Tatizo ni usingizi wa mchana. Una watu unasamehewa vikoba kumbe hamna. Tuendelee.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen.
There's something I want to communicate to you, but you're not getting it.
Kuna jambo ninataka kulileta kwenu,
Do you want to be challenged? Do you want to be challenged?
lakini inawezekana likakupa changamoto. Je, uko tayari kupokea hilo?
I want somebody who courageous. Just say, I want to be challenged. Somebody.
Kuna mmoja anaweza kainua mkono akasema ndio, niko tayari kuipokea hiyo changamoto.
Oh. Come here.
Njoo, njoo hapa mbele uliyenyosha mkono, njoo hapa mbele. Hata wewe uliyenyosha mkono njoo tu. Njoo msaidie mwenzako. Wawili wawili naye ni nzuri.
Now,
Sasa
what are you here for?
je, uko hapa kwa ajili ya nini?
My things have stuck. My things have stuck.
What?
His own things are stuck. Hakuna kitu kinaendelea mbele. Si ndio?
We Mswahili endelea.
Kila kitu nikifanya sifanikiwi.
Whatever he wants, he doesn't.
Whatever he does, succeed.
Okay.
Succeed, yeah.
Elimu ni education.
Education. Yes, is a start.
Now, this is what I want to say. I want to challenge.
Sasa hiki ndio ninachotaka niwape, nataka kuwapa changamoto fulani.
Unafanya business gani?
Which work do you do? Unafanya kazi gani wewe?
You are a teacher. You are a teacher. So you are saying things are not what?
They're stuck.
Things are stuck.
Vimekwama. Sio kama ulivyosema.
Okay, when you say things, I want you to mention here in the presence here, because this is the presence of God. God is going to do something. Tell me.
Ninataka wewe, okay. Nafikiri huyo ameelewa. Anataka aeleze hayo yaliyokwama, ili ni eneo la Mungu, asiwe na hofu, atuelekeze.
You want things are stuck, which area?
Yeah. Hayo ni eneo gani la vitu vyako vilivyokwama?
You want to say, I want to, what are the things?
Eneo lipi?
La kwanza, tunachokipata hakitoshi. Everything you get is not enough.
Whatever I'm getting is not enough, does not succeed my life.
And second, my family is disappeared from me.
Ongeza sauti baba, maana
Okay, or family ya kwake ina.
Is scattered. The family is, things are scattered like a family and so on. Kwa hiyo kama familia yake imesambaratika, si ndio jamani? Yani anatolea mfano hapo.
My wife and my children, they are alone and I'm alone.
So you want your wife and your children to come together. Hapo hapo huyo mko wapi?
Hello?
Mke hapo wapi?
Yuko Tegeta.
Anafanyaje?
Na wewe?
Anafanya biashara.
Biashara. Watoto
Wako naye.
wako naye.
Na wewe?
Mimi nakaa Mwenge.
Wewe umebakia na nini? Jamani, hapo mahali patakatifu yanabakia hapa.
Mimi huduma kila huduma ninapofanya huwa sifanikiwi, yaani kila nikisonga mbele, yaani ninapokwenda mbele kidogo narudi nyuma, nakwenda mbele narudi nyuma.
Kwa nini unafanya hivyo? Unaona matatizo nini?
Matatizo ina maana kuna kitu kinanizuia ambacho sikielewi.
Unajua kuna kitu.
In the spiritual realm something is
Is hindering.
Alafu katika familia yangu yote yani walikuwa waliokoka, Mama alikuwa kwenye wokovu na vijana wangu wote, mimi nilikuwa bado. Sasa mimi nilipoingia kwenye wokovu, wote wakaondoka warudi nyuma.
Mnataka kwani kusikia hayo mengine ya madhabahuni kwanza, alafu tunaendelea.
This is what I want to challenge you.
Sasa hii ndio changamoto ninayotaka kuwapatieni.
I want to pray for him.
Ninataka kumuombea na nitamuombea na nitamuombea.
And I pray for him. And I pray for him.
Leo wamekuja wanaume wote,
We are on the journey.
wanawake hawana changamoto.
So the challenge is,
Kwa hiyo changamoto ni
when we are coming here
tunapokuwa tunakuja hapa
on a Sunday,
Jumapili,
I want him to tell me what will happen in his family.
ninataka uje uniambie nini kimetokea kwenye familia yako.
Okay?
What happened?
No, what will happen kwa hiyo familia yake?
What? Okay. Jumapili ushuhuda uje.
Unajua ya huyu na huyu
Tofauti inafanana fanana.
inafanana fanana hivyo hivyo.
Almost similar to this.
So, you know, when you have the light
Unajua ukiwa na nuru au mwanga,
and this light is upon you,
na huo mwanga uko juu yako,
and this Akani has been dispelled because of the one person who knows through the light.
na huyo Akani ameweza,
Ameona light.
huyo Akani amekwisha kuona mtu mmoja mwenye huo mwanga, ameona mwanga kwako.
They want to frustrate the family.
Wanataka kutishia kuleta mahangaiko kwenye familia, lakini Yesu haleti mahangaiko kwenye familia.
Jesus does not frustrate. Jesus brings unity.
Yesu analeta umoja.
So there's no way you will know Jesus and people run away from you.
Yaani hakuna namna ukimjua Yesu alafu watu wakukimbie.
So we want to challenge the situation.
Kwa hiyo tunahitaji kuiambia hii changamoto, hii hali,
That God reverse the situation.
kwamba Mungu anaondoa hiyo hali, kwamba hizi familia zirudi.
That his family should come back. And we proclaim the name of Jesus.
Na tunatangaza jina la Yesu.
The Jesus who says,
Yesu ambaye anasema
I pray that you are one.
kwamba ninawaombea muwe wamoja,
According to the Gospel of John chapter 17.
kulingana na Injili ya Yohana sura ya 17.
Let the unity come back to him.
Wacha ule umoja uje kwake na utatushuhudia hili.
And you will testify this.
Sema amina baba. Yaani usikae.
We pray for the knowledge.
Tunaombea kwa ajili ya maarifa.
You want your mind to be open to the reality of life.
Unahitaji akili yako iwe wazi kwenye uhalisia wa maisha.
You know, God is a giver of knowledge as his gift.
Unajua Mungu ndiye mtoaji wa maarifa yote,
God is a giver of wisdom as his gift.
na Mungu ni mtoaji wa hekima kama hiyo karama yake,
Understanding is his own gift.
lakini pia hata ufahamu kama sehemu ya karama yake.
And we pray for you that God gives you that.
Na tunakuombea kwamba Mungu awe pamoja nawe.
I begin with you.
Tunaanza na huyu.
God Almighty Father, can all of us raise the hands towards him?
Hebu nyosheni tu mikono tumuombee. Hii sala haihitaji kutafsiriwa, wewe endelea na kuombea.
God Almighty Father, descend the blessings upon your own son here present. As you know what is asking of you today, may your name be glorified today. This is a cry that everything he touches, things does not stay in his own hands. Any spirit of hardship, of limitation, we come before you, Lord, and destroying that spirit as we begin our journey with you.
Yes.
In the name of our Lord Jesus Christ, walk with us. Oh Lord, that on the day, the third day, as we meet here again, may you untie every knot that has been tied for this man. Whatever he touches, if it slips off because of the enemy taking away from him, oh God Almighty Father, blessings be upon you. Blessings upon be your wife.
Blessed be upon your children, and whatever is upon you, whatever is given to you, as we bless you, let this status follow you, for you shall bless those who bless you, and God is going to come with his power upon you. Let you receive the anointing and the blessings of our Lord God. Your desire as you begin this journey, may it be fulfilled. Your own intention of being here, of wanting to be free, of wanting to be liberated in Jesus' name, let it happen in the name of our Lord Jesus Christ. Any spirit of Achan, I destroy it in the family.
Yes.
The spirit of destruction, the spirit of failure, the spirit that does not bring any prosperity, in Jesus' holy mighty name.
Iharibike kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Inaharibishwa kwa jina la Yesu.
And I ask the blessings of God be upon you, and the anointing of God descend upon you and cover you.
Katika jina la Yesu. Yes.
In Jesus' mighty name we pray. Amen.
Amen. Yes.
I pray for the spirit that blocks you,
Ninaomba kwa ajili ya roho ambayo inakuzuia,
and we challenge this spirit today,
na tunataka kuiambia hii roho leo
that whoever has walked away from you,
kwamba yeyote aliyekimbia kutoka kwako lazima arejeshwe kwako,
they shall return to you, bringing good news.
awe ni habari njema.
Amen.
Amen.
Heavenly Father, descend the blessings upon your son. He has known God. Whatever is making people running away from him, that spirit, we cast it out. We ask the blessings of God Almighty Father to be upon you and seal you with the light of God. May you be covered in the precious blood of the Lamb, who will guard you and protect you against all ills, against all evil. Whatever mark of the enemy that has been put upon you, so that whoever comes close to you, whoever sits with you, whoever dines with you, runs away from you. In your ministry, as you walk forward and backwards, we remove that chain, we remove that tie that has been tied to you, that you can't walk any more further to do whatever you're supposed to do. May the name of God be glorified upon your name, upon your own family, upon all what you touch. May the blessings of God be upon you. May he share with you and fulfill our desire as we pray in his own name. Amen. I pray for you. May God open your mind.
Mungu afungue ufahamu wako, akili yako, aweke hali ya uelewa ndani mwako.
May God put the understanding in you. It is his gift to make you wise.
Ni karama yake.
And as you ask, God Almighty Father, open the mind of your own son. Whatever is blocking him from understanding, whatever is closing his own understanding, whatever is closing to understand the wisdom and anything of God, we cover you in the precious blood of our Lord Jesus Christ. May God favor you. May he bless you. May whatever desire you have brought in today as we begin this celebration of prayer, may he favor you and stand by your side. May you witness the glory of God in your life. And may you stand here one day to say, God has done it. Just like God did with Jericho through Joshua. The same way it will happen to you. Whoever is blocking you from having the open mind, whoever has closed your mind, may he bring the key to the owners, and may your mind be open for the glory of God, and may he bless you with abundance knowledge, blessings of understanding, and blessings of wisdom. In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Let us all stand and we pray for the Achans.
Hebu wote tusimame tuombe kinyume cha roho ya Akani. Mwende sasa nyewe mlioko hapa mwende.
Let us all stand and pray.
Lakini tusimame ili tuombe. Hiyo roho ya Akani kwa kweli tuikatae mara nyingi. Inaweza kaa imejibanza mahali.
Next time when I say somebody, I want to change somebody, don't say, what is he talking about? I wanted to pray for you. But it seems like you didn't know what I wanted to do.
Unajua wakati mwingine nikisema ninataka mtu mmoja nimpe changamoto hapo, usifikiri anataka kufanya nini, nataka nikuombee. Sasa mmezubaa mpaka habari wakaja.
The choir, come over here. Remember what you have talked about.